Mahakama moja jijini Nairobi imempa dhamana mwanamume anaye ama aliyeshtakiwa kwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu Rais William Ruto mtandaoni. Harrison Nyende Mumia anakabiliwa na mashtaka kadhaa chini ya sheria ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Mengi zaidi ni katika kitengo chetu cha Mizani ya Haki.
Harrison Nyende Mumia siku ya Jumatatu alifikishwa katika mahakama ya Milimani ambapo alikana mashtaka kadhaa ya kuchapisha taarifa za uongo kuambatana na sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa kimtandao ya mwaka wa 2018.
Your Honor, will further rely on the cases of Michael Rono versus Republic.
Upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba mnamo tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana, mshtakiwa alitumia mitandao ya Facebook na Instagram kusambaza picha za uongo za Rais William Ruto ambazo zilimwonyesha rais akiwa mgonjwa mahututi na pia kana kwamba amefariki. Upande wa mashtaka ulisema kuwa picha hizo zilikuwa taarifa za kupotosha zenye uwezo wa kuzua taharuki miongoni mwa wananchi.
Your Honor, the charges that the accused person is facing discloses known offenses in law. A plea taking is not trial on merits, and no prejudice has been shown to have been occasioned to the accused person. Your Honor, in any case, this court has power to allow for amendments in case the charge sheet is defective, and we are opposed to release on a free bond, Your Honor.
Upande wa utetezi uliomba mahakama kumpa mshukiwa kiwango cha chini cha dhamana ya pesa taslim, wakisema kwamba dhamana hiyo inanuia kuhakikisha kwamba mshtakiwa anahudhuria vikao vya mahakama wala sio kumwadhibu. Mawakili wa mshukiwa walisisitiza kuwa mteja wao anashirikiana na mahakama na kwamba hawezi kutoroka.
And not to punish an accused person whose presumption of innocence until proven guilty stands firmly.
Hata hivyo, ingawa upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa bila malipo, ulikiri kwamba hakuna madhara yoyote iwapo mshukiwa angeachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim. Katika uamuzi wake, Hakimu Mkuu Dolphina Alego aliamuru kwamba mshukiwa aachiliwe kwa bondi ya shilingi milioni 1 ama dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim pamoja na wadhamini wawili. Kikao cha kuandaa kesi hiyo kitafanyika tarehe 19 mwezi huu.
A bond of 1 million plus one contact person, and then a cash bail or a cash bail of half a million plus two contact persons. Your passport will be deposited to the court. A pre-trial on the 19th day of January 2026.
Mshukiwa huyo aliachiliwa kwa dhamana akisubiri kesi baada ya kukanusha mashtaka yoyote. Letewa Debra, Darubini.